Naitwa Assumpta Wangui wa Muiruri. I have come out a very disappointed woman. I even don't know which language actually to use so that I can articulate properly the issues that I'm feeling they are not done properly. Nataka kusema ile mwelekeo ambayo Mount Kenya tunaongozwa, ile barabara ambayo Mount Kenya tunapelekwa, hiyo njia hatutaipitia. Mimi kama mama nimetokea kusema ya kwamba sisi hatuwezi kuelekea mwelekeo wa kufundisha youth wetu kwenda kupora mali ya watu wale wengine. And I want to be specific. Niseme ya kwamba hatutakubaliana na kiongozi asimame apiganishe tribe yetu. Kisema hivyo nasema mimi ni wa Mount Kenya na nimekasirika ile mbaya mbovu kuona kiongozi we Kimani wa Ichung'wah unawezaje kupanga jama na uiseme kwa runinga, uiseme kwa social media, alafu itokee siku ya jana mkatuma vijana waende kwa shamba ya Ngina. Nataka kusema hivi, mnaweza kuona Ngina alikuwa bibi ya President Kenyatta, lakini Ngina ni mjane kama wamama wale wengine. Na ninataka kukuambia hivi, Kimani wa Ichung'wah, hautaletea kizazi na kizazi na kizazi laana kwa kuingia katika boma ya kifalme. We thought you guys are taking us somewhere. We thought you guys have a heart for the Kikuyu tribe. We thought you guys mko na macho. Nyinyi mlianza hii maneno hata kabla ya campaigns. Mlianza kuongea, kwa hivyo mlikuwa mumemaanisha, kumbe mlikuwa mumemaanisha muingilie mashamba ya watu. Kwa hivyo hata vijana wote na zaidi ya yote, kwa nini mnapiganisha Mount Kenya?
Kwa majina naitwa Ben Gathogo almaarufu kama Mlalahoi, na tunasema kwamba Kenya ni taifa la watu wote, walalahoi, walalahai na walalaheri, na itabaki kuwa hivyo kwa sababu kama viganja vya mkono havitoshani, Kenya itabaki kuwa hivyo, na ni jambo ambalo liko ulimwenguni mzima. Wakati ambao serikali inachukua mamlaka na inaanza kupiganisha watu kwa tambaka, inaanza kupiganisha watu wale wanavyo na wale pengine hawanavyo leo, hiyo ni serikali bandia, ni serikali ambayo haistahili kuwa mamlakani, kwa sababu jukumu kubwa la serikali ni kulinda hali na mali ya kila Mkenya, na serikali isiyoweza kufanya hivyo ni serikali gushi, ni serikali ambayo inatakana kuwa ilienda jana. Tunatoa ilani kwa serikali hii, kama mnataka ya kwamba tutii sheria, Kimani Ichung'wah awekwe ndani, kwa sababu kuna sababu za kutosha kuonyeshana ya kwamba alipanga njama, akatangaza na akatekeleza. Kwa hivyo kama Kimani Ichung'wah hatawekwa ndani, kusiwe mtu yoyote ambaye anastahili kufuata sheria.
Okay, kwa majina naitwa Johnson Kireru Mwangi. Mimi ni mfanya biashara hapa Nakuru na tena mimi ni kiongozi. Na ningetaka kuchukua nafasi hii kukashifu vitendo ambavyo vinaendelea katika hii nchi. Tumesikia viongozi wengi wakijigamba ya kwamba wao ni watoto wa Mau Mau, kwani sisi ni watoto wa akina nani? Kwa hivyo lazima wachunge maneno yanayotoka katika vinywa chao. Maneno ambayo inatoka katika vinywa chao ndio inafanya investors watoroke. Wakati mnasema mnaingilia mali ya mtu fulani, hakuna investor anaweza simama katika hii nchi. Kwa hivyo lazima wachunge maneno ambayo wanatoa. Na tena kwa makamu wa rais, ni vizuri sana tuangalie maneno ambayo inatoka katika vinywa zetu. Political sentiment ina affect vikuu na kwa ukubwa mambo ya uchumi wa nchi yetu. Kwa hivyo tunayakashifu maneno ambayo wanasema na wachunge sana midomo yao ambavyo wanavyosema. Na tungetaka nchi yetu ikuwe na Na amani, na kila Mkenya, kila mtu ni Mkenya. Kwa hivyo ikiwa ni wa kabila gani, ukiwa Mkisii, ukiwa Mkalenjin, ukiwa Mkikuyu, unafaa kuwa katika hii nchi yetu. Kwa hivyo waja tuunganishe nchi yetu, tukue kitu kimoja ili maendeleo iweze kuwa katika nchi yetu. Kwa hivyo tungeomba waangalie sana maneno inayotoka katika vinywa chao.
Kwa majina naitwa Steven Adhoch. Mimi ni mkaaji wa London, Nakuru County, na mimi ni kiongozi katika chama cha ODM. Mimi kwanza nataka kusema hivi kwa hii nchi, makosa yenye tuko nayo kubwa ni mambo ya religion. The churches have been captured. Wako wapi tangu jana? Hatujawahi sikia hata pastor mmoja akitoka. Tunataka kuona Ole Sapit anacondemn mambo ya jana. Tunataka kuona ule Mark Kariuki wakicondemn mambo ya jana. Hii mambo yao wakifanya Sunday na Ruto, kwa nini wasiingilie saa hii inatokea? Mimi kama kiongozi nasema hivi, Article 37 of the Constitution, it is our right to demonstrate, to picketing, na hiyo tutaendelea wapende wasipende, unless watoe hiyo dini kwa katiba. Mimi tuko hapa Nakuru na Thursday tuko Gangari, tutapanga, tutaenda maandamano juu hatuendi maandamano juu ya mambo ingine, but mambo ya HELB inatusumbua kama sisi vijana, mambo ya cost of living inatusumbua, na sisi tunasema hivi, hatutatishwa na watu kama Kimani Ichung'wah wenye wanataka kuleta vita kwa hii nchi, na tuko gangari, tuko ready tulale pale juu sisi kama vijana, lakini haki lazima itendeke. Asante.